Na kikubwa kwanza, moja ni matokeo. Mpira ni matokeo, matokeo matatu na sisi tumefungwa sawa. Ila mimi naomba ni kwanza viongozi wetu tuwe kwenye msimamo mmoja. Kama wana msimamo bwana, hii mechi si hivi na hivi, tujue moja kama wenzetu.
Nyie leo mlizidiwa wapi?
Kikubwa tumezidiwa sehemu nyingi kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili. Wametuzidi kwenye press yao, walikuwa wakija kwetu mipira wanachukua, pia kwenye kuondoka tunashindwa kuondoka vizuri na mipira wanatupokonya, nao wamepata nafasi wamezitumia.
Kipi kinakuuma, kupoteza ubingwa au kufungwa mara tano mfululizo?
Vyote vinaniuma.
Mlikuwa mnajenga timu.
Pamoja na kujenga timu, wangesimama kwenye msimamo wao basi na wao kama wenzetu. Yaani hapa ishakuwa kama vile si wanatuprovoke, bwana nyie tunawafanya hivi mtakubali, au tunawafanya hivi hawana cha kuongea. Kweli wenzetu simuona wamesimama kwenye msimamo wao, hatuchezi hadi fulani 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 atoke. Si umeona katika mechi mbili za mwisho walizocheza Yanga? Unataka kuniambia katika goli 5-5 magoli yote yake? Si tumeona goli la ngapi la tano juzi Maxi kafanya kitu ambacho hakipo, na mechi iliyopita na Prison afanya kitu tofauti.
Kwa ulivyozungumza, kwa hiyo na yeye mlitaka msicheze.
Kucheza si ilibidi tusimame kwenye msimamo wetu kwa sababu alitoa barua tofauti na mechi ya tarehe 15 hatutoingiza timu uwanjani.
Rasmi nyinyi mnajirasimisha kuwa ni vibonde wa Yanga.
Naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema hivyo, si mara tano mfululizo. Yaani bora ingekuwa dabi ya Azam na Yanga kuliko dabi ya Simba na Yanga. Hamna dabi ya kufungwa mara tano mfululizo. Man U si kibonde. Man U si hajui mpira. Akikutana na Liverpool inakuwaje? Si ndio dabi ya Uingereza? Akikutana na Liverpool inakuwaje? Mpira uchezo. Si unacheza na Man U anapata matokeo. Kwa nini sisi hatupati?
Unawaambia nini viongozi wa Simba?
Viongozi mnaambia wavunje benki, wachukue watu wa maana. Huyu Awa bado hawezi akawa mchezaji wa kutupeleka sisi katika njia ya mafanikio. Chamuka Labwe hawezi akawa mchezaji wa kutupeleka sisi katika njia ya mafanikio.
Unahisi
Unadhani chanzo kikubwa cha matokeo ya leo ni viongozi?
Chanzo kikubwa naweza nikasema viongozi na timu nzima, yani kiufupi viongozi wote wamechangia kwa sababu moja. Kuanzia mechi tuliocheza na Ken Gold, pia mechi ya pili ambayo tumecheza na nani? Na Kagera Sugar. Wachezaji zile mechi zote walikuwa wanacheza kwa kurelax kana kwamba yani hawataki kucheza mechi, yani wanaitaka mechi hii. Sasa kutokana na wachezaji wetu wa Kiafrika na wachezaji wetu wa Kibongo, mtu unavyompeleka katika mechi ya kwanza cheza hivi, mechi ya pili cheza hivi, kusudi mechi fulani ambayo tunaitegemea, wachezaji wetu mentality inakuwa inaenda tofauti.
Kwa upande wako leo hii Yanga nani amecheza ukasema kweli walikuwa wametuzidi kwa sababu ya fulani?
Mchezaji wa Yanga aliocheza vizuri au vipi? Yanga timu nzima imecheza vizuri kuanzia kwa golikipa na wachezaji wengine wote, ila kikubwa Pacome Zouzoua. Pacome amenifurahisha.
Kwa upande wako,
Kwa rasmi ni kwamba Pacome ni zaidi ya Elie Mpanzu.
Pacome subiri, sio zaidi ya Elie Mpanzu. Bila kama naambiwa mimi hapa bwana, tuambie MVP wako nani? Pacome Zouzoua anampa. Anajua mpira na anajua kila kitu.
unamzungumziaje kocha Fadlu Davids?
Kocha Fadlu kocha mzuri. Fadlu ni kocha mzuri, sema leo naweza nikasema labda aliteleza. Lakini kocha mzuri. Tumpe muda, tumpe wachezaji ambao yeye anawataka.
Ikitokea kuna nafasi ya kusajili mchezaji gani hatakiwi kuwepo Simba?
Ambaye anatakiwaje?
Ambaye hatakiwi kuwepo? Msimu umeisha.
Chamu, Leonel Ateba,
Udo.
Mutale Budo, wote. Yaani kiufupi maboresho inabidi yafanyike. Lazima tusajili zaidi ya wachezaji wanne. Inabidi tusajili zaidi ya wachezaji wanne ambao wako vizuri.
Licha ya matokeo ya leo, kuna mwingine yoyote tofauti na uongozi wa kumlaumu?
Tofauti na uongozi. Hamna, viongozi wajitathmini wao kwenye msimamo wao, wafanye kweli. Viongozi wajitathmini kweli.
Unampa asilimia ngapi mwamuzi wa leo?
Mwamuzi 40%.
Sauti sitaji.
40%.
Tatu mfululizo. Mechi ya tano mfululizo na watani wenu. Uko sawa? Kwa upande wako nini shida? Timu yenu imefungwa mara ngapi? Mara tano na mmekabidhi ubingwa rasmi leo hii kwa Yanga.
Yaani kusemesha ukweli, Simba hatuko vizuri. Simba Yanga wanatuzidi uwezo. Tukubali kabisa washabiki, tukubali na wachezaji tukubali, Yanga wanatuzidi uwezo. Wanacheza mpira. Hatuwezi kufunga mara tano mfululizo. Mechi ya kwanza tumefungwa, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, mechi ya tano. Hatujiulizi kwani tunafungwa.
Nani mbovu kwenu?
Yaani wachezaji hawako vizuri yani, hawako vizuri kabisa.
Wote.
Wote kabisa hawako vizuri. Hawako vizuri kabisa.
Kwa nini kifanyike sasa?
Yaani hapo labda tubadilike, labda wasajili usajili mpya.
Yanga waliozidi maeneo gani leo?
Yanga walikuwa wana striker. Labda kipindi cha pili walikuwa na striker. Kipindi cha kwanza walikuwa wote ni washambuliaji, wote viungo wote walikuwa ni washambuliaji. Kwa hiyo walikuwa wana striker, walikuwa ni washambuliaji mtupu. Kwa hiyo ina maana pale katikati wamezuka ni wao tu, wametawala wao.
Pengine ndio sababu mlikuwa mtaki kuleta timu.
Kwa kweli kusema kuleta timu hapo siwezi kujua wao kwa nini wanataka kuleta timu. Ila sisi mashabiki, kama mimi mshabiki nitaka hata ile mechi ya kwanza tungecheza. Sikuona sababu ambayo mechi ya kwanza hatukucheza. Kwa nini hatukucheza mechi ya kwanza?
Kwa hiyo unaona hii ni adhabu yake.
Hii ni adhabu yetu. Ni adhabu yako.
Haya, sawa, shukrani. Nyote tuzungumza kidogo. Mmefungwa na Yanga game ya tano mfululizo. Wewe unazungumziaje? Wewe ni shabiki wa Simba.
Mimi kama Simba wametufunga kimi nakubali. Ila kuna vitu vingine mimi sivikubali. Vitu kama kumshindana, mara tunacheza mara hatuchezi. Unajua ile mimi nilikuwa nataka ile wakisema tunacheza tunacheza.
Wewe ulikuwa unataka nini sasa?
Au hamna kitu kimoja, mama naye kuna sehemu moja kama kachangia hii mechi kama imekuwa ngumu.
Amechangia eneo gani?
Kusema wakati Simba tarehe 15 tunacheza yeye hajaongea. Hajaongea chochote. Hii tarehe 25 anasema lazima mcheze.